Karibu Tuzo Online.
Mambo moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega, moto mchibuyu, nipo ndugu yako.
Mm. Mm. Kwanza kitu kipya hiki bwana, hiki kitu kipya kabisa hiki. Ni kwa ajili ya maandalizi ya msimu nini ambao unaanza?
Hayo yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi ya Granting.
Mm.
Mimi ndo mapigo yangu haya. Haya ndo mapigo yangu. Si unajua mimi balozi wa Grant Care.
Yeah.
Mzee wa mipasi milioni.
Mm.
Mzee wa pasi milioni kama unavyoniona, pasi na shaka. Kofia hizi ziko zinazo kama sita.
Mm.
Design tofauti tofauti. Zote kwa zote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Baba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana ndugu yangu. Niko fire, niko moto kama unavyoniona. Pasi na shaka na yote, moyo mweupe kama tishu kaka yangu.
Muda mrefu sana bwana Pasi Milioni hatujaongea kutoka kule ulivyotoka kule kusini, umekuja mpaka leo tumekuja kukuta hapa kwenye chuo cha Bandari. Kwanza baada ya kukosa ubingwa wote kwenye msimu huu, binafsi kama Pasi Milioni upokeaje msimu huu wa 2022 23?
Nimeangalia, unajua sisi tunamtangulizaga sana Mungu mbele.
Mm.
Waliochukua ubingwa nafikiri tumeona uchezaji wao na bahati waliokuwa nayo mara nyingi tumeona.
Mm.
Wao ndio wanaongoza waamuzi kufungiwa kwa mechi walizochezesha kuhusu wao.
Mm.
Na ndio wao wanaongoza matokeo yanayopatikana yale ambaye sio rafiki, yani haeleweki eleweki, utasikia kwamba ni makosa ya kibinadamu. Yani wao, yani ushindi wao makosa ya kibinadamu. Yani refa kuona ile pale makule kai penalti, makule imeenda kule, au makosa ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo sisi kama sisi umeona jinsi tulikuwa tukicheza, kila mechi ilikuwa ngumu jiwe, ngumu chuma. Tunapambana, tulikuwa tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo ubingwa kama ubingwa, target ya wana Simba ilikuwa tuupate, lakini ndio hivyo wenzetu wamesaidiwa sana na makosa ya kibinadamu.
Makosa ya kibinadamu.
Makosa ya kibinadamu
Bado Pasi Milioni hujaamini kama ni kwa sababu ya ubora walionao?
amna.
Ah, Pasi Milioni kabisa.
Kaka, nimekutana nao mimi wale. Nimekutana nao, nafikiri mwenyewe umewaona. Tumewapiga pira la hatari. Pira zuri. Na washukuru siku ile wale waamuzi tu walikuwa kidogo kama hivyo wana makosa yale ya kibinadamu, lakini walikuwa wanakula hata sita.
Ah, kabisa.
Sita clear kabisa, pasi na shaka na sita kabisa zilikuwa yani wale tuliwazidi kila kitu, tuliwazidi ball control, ball balance, ball technical, ball brain, ball fitness, yani kila kitu tuliwakamata idara zote.
Kabisa. Kila kitu. Mm.
Tuliwawini, tulifanikiwa ile tulivyotaka wana Simba, tuliwakamata ili ilionyesha ubora wetu kwamba sisi hawa wakina Waidadi, wakina Raja hatuendi nao kwa kubahatisha bahatisha. Kakaangu tunajelewa.
Lakini kwenye mechi zao sasa wao ni finali, wana rekodi yao. Kwenye timu zao ambazo wamekutana nazo, mngekutana nazo nyinyi mngefika hii level ambao wao wamefika?
Unaangalia wote sisi kwa klabu bingwa kaka, au sisi na watu kwa klabu bingwa.
Ah, wao shirikisho.
Sasa kiliwakuta nini? Kiliwakuta nini hadi wakaenda shirikisho?
Walitolewa na Al Hilal.
Walitolewa na Al Hilal.
Walitolewa. Wanasema kipindi hicho timu yao ilikuwa bado haijapata ya Sudan.
Al Hilal ipi? Ya Sudani. Wakati sisi wale wanatuelewa. Kakile Benge anatuelewa sisi hadi vita ule mpaka tumesambaratisha sisi Simba Sports.
Ibenge.
Tumwapiga piga sana wale akina Ibenge wanatuelewa. Hawanatuelewa. Kule kwenye tuendaga Sudani tukapanga kikosi cha kawaida kawaida. Tuliwapiga kidude tena wale. Sisi na wale unajua ni marafiki wenyewe wametaka urafiki kutokana na uimara wetu wa timu yetu ya Simba Sports.
Mm. Mm.
Sisi ndio Simba brother.
Sawa, tumeona mmeleta mtu wa scouting ambaye yuko. Maneno ameshaanza bana, mbona mapema sana mmeanza kujenga timu yenu nini?
Hapana, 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 hapana.
Mm.
Tumeangalia, tumecheza na mabingwa, bingwa wa Afrika.
Mm.
Umeona kwetu tulivyocheza nayo, tumeenda kwao. Tumepata bahati ya kutambua kwamba ili ufike mbele, ili ukutane na wachezaji wenye ubora, wenye uwezo wa hali ya juu, lazima uwe na watu kama wale. Hata sisi wenyewe katika mashabiki wa Simba Simba na wanachama, tunakaga sisi wenyewe, mbona tunao watu kama wale wa kupoint. Tunaye rafiki yetu mmoja anaitwa nani huyu jamaa? Yuko kwa kamati zote za Simba Simba, sio Matelo Mbaya, ukienda Ikundu ya Chalinze, sijui nani. Huyu yuko Ilala, kama sio Ilala Buguru, rafiki yetu kipenzi. Huyu anaitwa Samili Dangote. Samili Dangote naye vile vile ni mtu wa kupointi, anajua kupointi. Huyu jamaa sio anakaa Ilala.
Anajua mpira huyo fundi. Sasa ule Samiri Dangote kama ataka na ujamaa tulomleta sasa hivi wakikaa huyo Molanzi. Kaka, hatari, hakuna timu yote kutuzuia sisi.
Kabisa.
Huyo fundi mtu wa mpira.
Unasemaje kwa msimu ambao unaanza huu mwingine ambao unakuja huu?
Tumejipanga kaka, tumejipanga. Tuna target yetu Simba Sports.
Kuna kombe la kuacha nyie?
So tena vikombe, yani target yetu sisi wale wa idadi. Tulichemka chemka vipi wale? Mpaka kana kwamba hata uwanja wao uligeuza kama nyumba ya ibada. Hichi ndo kinachotumiza.
Eti wao wanasema idadi msimu eti wameshuka kweli?
Wameshuka Wydad.
Wamesema kwamba
Tumecheza na Wydad. Ndio maana nachoambia wana Simba Sports.
mmewafunga hapa kwa Mkapa.
Sisi tuna bonge moja la timu moja kubwa sana. Yaani sisi kama vile dudu fulani hivi, hata ukiliangalia macho anaweza kapofuka. Yaani kitu ambacho kitaki kuangaliwa, yani kitu ambacho kiko tofauti katika dunia hii ndio Simba Sports Club. Sisi tunacheza na Wydad, watu nafikiri waliongea, oh, hawana, mnaenda kula saba.
Saba, walisema zile hamsa.
Tumeenda kwao wamegeuza uwanja nyumba ibada.
Kwa sababu ile mechi ilikuwa Ijumaa ile.
Wakatoka pale sasa wakabadilika kibao, wale Mamelodi watawapiga wale wana kitu. Wameenda kule Mamelodi wametolewa. Unajua bwana, sisi ndio Simba blaza. Ndio maana hata mwana Simba lazima uenjoy fly. Sisi zile timu zote tulizozifunga sisi, wao hawana uwezo hata kukutana nao. Wao waulize mara mwisho kucheza na Wydad lini? Mara mwisho kucheza na Raja lini? Mara mwisho kucheza na Mamelodi lini? Mara mwisho kucheza Kaizer Chiefs lini?
Mazembe lakini alikula ndani nje.
Mara mwisho na Orlando lini? Ah, unamwongelea.
Kwa hiyo achana na Mazembe.
Yani kuna timu sasa hivi. Kuna timu ukiziongelea unakuwa unaongelea Mazembe hawa.
Kwa hiyo Mazembe tuachane naye kwa.
Sasa ukimwongelea Mazembe si kama unaongelea ile Achi ambao sina ile Alachi wale wa Algeria miaka ile tunaokumbuka sisi.
Miaka ile.
Zama zao zishakushne babu je.
Kwa hiyo nyinyi mpo level nyingine kabisa.
Sana sana sana. Wana Simba wote wanalelewa, na ndio maana anachoambia wana Simba dua na sala kila.
Kwa hiyo wewe huna wasiwasi, yani wala hujapata labda kughadhabika kidogo msimu.
Na ndio maana kesho nikitoka kwenye ibada, nafikiri Jumapili iliyopita, Jumapili ya saba ya Pasaka, nitimiza miaka 11 kuingia chachi bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa hiyo hapa nikitoka chachi kesho nitaelekea ya miaka 11 na Jumapili moja nitaelekea gereza la Keko kuona mabusu nikitoka, nenda Zanzibar kwa kina Jabu Hamisi kwenda kutulia.
Kurelax kwanza.
Kurelax maki naona huku hamna lolote, wanacheza sijui waliofeli.
Kwa hiyo akichukua kombe hauji kushangilia na wenzako?
Kombe la walioshindwa kaka. Target yangu mimi sio kombe la walioshindwa. Klabu bingwa kaka. Klabu bingwa unacheza na mabingwa wa dunia eh? Unacheza na vilabu bingwa, yani bingwa si wa England, si bingwa napi? Mnakutana. Alafu pale mnapata ile fedha ambayo kana kwamba inamaliza matatizo yenu yote kwa mazingira yetu sisi ya Kiafrika Afrika hapa. Kwa hiyo vile ndio hasa shirikisho kaka. Ndungu yeye hamna kitu. Hata yule jamaa yetu ndungu yeye hamna kitu.
Nini?
Hata mjomba wangu mmoja sasa kuongeaga mjomba wetu la waliofeli.
Mjomba yupi?
Si aliongea waliofeli.
Yule nani? Kombe la Ruza.
Unakumbuka eh? Yero Masai alivaga Kimasai Kimasai yule, unakumbuka eh?
Robo side. Mori ilimpanda ile.
Bosi Ruza. Leo hii bwana Mungu fundi bwana. Mungu fundi, lakini Kitanzania naombea wafanikiwe, lakini nasikitika sana jamaa zetu wanakokwendea, hata sijui kitu gani, si kuna vilevi wanavyotumia, si ndio akili zao. Lakini nakumbuka hata wale wa Babeli kipindi kile, Nebukadneza baada ya kutoka madarakani, yanaye mwanawe alifanya mistake kama ile. Vile vyombo wa Israeli walivyotekwa navyo kule kipindi kile, wamishoni wakapelekwa pale Babeli, wakaambiwa vile vyombo visitumiwe. Yeye mwanawe mmoja akatumia vile vyombo, mwanawe Nebukadneza akatumia kile choo, Nebukadneza akatumia, matokeo yake akakuta male herufi imeandika kiganja menemene tekeli na peresi. Sasa unajua kuna madaraka mengine ukishapata unakuwa yuko tofauti. Nimeshangaa Guardiola mnene tena anasema eti andazi na Guardiola ese. Mungu huyu bwana. Lakini
Mlipokeaje ile kauli lakini?
mimi kwa vile na slogan yangu ya mshamba elewi. Mshamba elewi.
Nimeona Mgunda amesema bwana mtoto mdogo ananikosea, maana naona kama amevuka ile mipaka kabisa ile. Lakini aliomba radhi ile.
Amna. Mimi hata la zenyewe siwezi kuiafiki kwa staili ile. Kaka, jambo uje kuna stage fulani jambo lolote kabla hujaliongea fikiri hili nikishaliongea baadaye kutatokea nini? Wewe ushamdhalilisha mtu afu unasema eti unamuomba radhi kwa staili hiyo kakaangu hiyo.
Kwenye Instagram.
Hivyo kwa mfano ushamhukumu mtu, ushamuua mtu pale pap. Alafu unaenda kwa hakimu anakuuliza kweli si kweli kweli. Pana nini kinachofuatia? Unahukumiwa kama hii babu ya si ndio maana yake sasa. Yule kashafanya mistake, msamaha huo hata kama Juma Mgunda sidhani, lakini kwa vile mimi Mkristo Sawa, wacha tu amsamehe kwa sababu sisi tuna itikadi moja, ukipigwa chavu la huku geuza na la huku, lakini sikuafiki. Tukishafikia stage fulani hata sisi wengine kama mimi Pasi Milioni huaga na kauli zingine za kuongea kwa viongozi wetu. Kwa sababu sisi kidogo kuna watu wengi wanapenda sana kutufuatilia. Sasa ukishaanza kwenda tofauti tofauti, watu wanaweza kukufikiria tofauti. Alafu yeye ni Muislamu yule.
Muislamu.
Sijui kama anaendaga msikitini, maskini ya Mungu. Naona angekuwa anaendaga kidogo msikitini kidogo angekuwa na hofu ya Mungu. Lakini namsamehe na mimi kwa maana alijua alifanyalo kaka.
Sawa bana. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, lakini uanze kwa viongozi wenu wa klabu ya Simba, Try Again, Kamangungu, Mo pia ambaye mnajiandaa na msimu mwingine ambao unakuja.
Mashabiki wa Simba, kwanza kabisa nawashukuru sana. Dua na sala tuendeleze. Viongozi wetu, nategemea hakuna mwaka ambao tutafanya usajili mkubwa kama mwaka huu. Yule Paulo Inonga Banka, Paulo Inonga Baka, Paulo Inonga Baka, Clatous Chama, sijui Kanuti, sijui akina Sako. Kama kuna uwezekano kwenye usajili hapa, kama tutafanya usajili basi kwa mfano tukileta mtu kwa mfano kama aje kukava nafasi labda Inonga awe anasaidiana naye, tunataka yule Inonga ajishike mkono shavuni na kesho mimi nitapangwa kweli. Yani tulete wachezaji wenye challenge, sababu tushaona tukileta wachezaji wa ukweli, na hii kuna mawili, unaweza ukapoint wachezaji wa ukweli lakini baadaye wakaja wakafeli. Hapa kinachotakiwa ni dua na sala. Tushakuleta kina Kiongera kule walikuwa on fire kweli kweli kwao. Dan Senkuluma wakishakuja wakafeli. Unaona, kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni dua. Kwa mfano kama yule Okwa. Okwa tumemtoa kwao, unajua anacheza yule jua. Anacheza na alikuwa yuko moto kweli kweli, tumemwona nje ndani jinsi alivyokuwa.